This thing called broad-based, I don't know where it exists.
A few moments later.
Being the first meeting of the committee since the passing of our leader, we endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader. And
Tuko tayari kwa mtihani. Hiyo mtihani tutafanya 2027.
We shall pursue all causes he dedicated his life to, do everything within our power to uphold the unity of the party and apply lessons learned from our departed leader and comrade in the service of the people of Kenya, who he loved and fought for. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027.
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho.
2027 hatuelezani mambo ya sera.
Madharau bwana.
Zamani hatukuwa kama nyinyi walafi.
Huyu Ruto anatembea na PS anaitwa Korir usiku na gari wakiwa wawili kutafuta mashamba ya Wamasai ile ambayo iko haina mtu.
Tuko na mpango ya affordable housing.
Wananyakua, wanachukua title deed.
Mimi nakuja kufence shamba yote ya serikali.
There is nothing like government property. Everything that the government owns is owned by the taxpayer. It's our money.
Ruto alikuwa amepanga kuiba shamba ya PCEA, apatie kijana yake ajenge private stadium.
Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari.
Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo.
One term.
Na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange, bure mtazama.
Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises.
Hii jamaa tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka.
Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe kijua promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So tutalipa na wewe.
One term.
Oh, sijui nini. Oh, Kasongo sijui Ruto must go. Wewe. Watu hawana mpango.
Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende.
Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you?
Unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama, si ndio?
Who has told you? Who has told you?
President Ruto has turned Kenyans against each other. Now he is trying to isolate some tribes and some ages and some regions to divide us some more.
Nimemwambia uchaguzi sasa imeisha. Hata usikuje kunipotezea wakati, uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027. Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi.
Wewe, mimi siwezi kujua kitu chenye hawa watoto wanataka mpaka tuwasikize. Na ukiweka mandhari kama ile Ruto ameweka, ati ukituma tweet tu unakujiwa na polisi, watu wataongea aje? Watu wataongea aje bwana? Mniambie.
Hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali yarudi nyuma.
Hiyo sheria imeipa serikali ruhusa ya kuzima kama ni Facebook ama ni Twitter ama ni TikTok, platform yoyote ama website yoyote wakitaka wenyewe bila hata kuhusisha judiciary.
Hii sheria ilikuweko, amendment ilianza 2024, amendment ilifanywa na bunge.
Unasikia sijui ni mita 10 fine ama sijui ni nini.
Mambo ya pornography, hiyo pia lazima tuzuie kama serikali. Wale wanaendesha hiyo biashara ya kuumiza vijana wetu Mpaka unakuta vijana wengi wananyonga kwa sababu ya mambo ya pornography.
Umezoea kudanganya watu ati iko kabila kina Riggy G. Parastatals ya Kenya CEOs 92 ni kabila yako.
Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya.
Hii TV Wajaluo wanaonanga ni Wakikuyu. Hii Ramogi TV wanaonanga ni ya Wakikuyu. Wakikuyu wakichukua leo hii Wajaluo wana TV.
Unasema Ramogi TV ni TV ya Wakikuyu?
Kwani Macharia ni Jaluo? Ah, tuseme tu kweli. Macharia ni Jaluo. Ramogi Radio ni ya Kikuyu. Mpaka wakaleta wanaandika Jaluo anaongea pale na bado Jaluo anampinga. Unapikiona mtu anachukia Kikuyu, anachukia future yake.
Nairobi out of 14 OCSs 9 ni kabila yako. The energy sector ni kabila yako. Everything umeweka watu yako.
Tumejaribu kuwauliza nyinyi, mtueleze what is your plan? They have no plan. One term, oh, Kasongo, oh, must go.
Mtu mwenye alifanya Ruto akawa president ni huyu sahi wanaita Mbutalukalu, huyu Gachagua, huyu wa mtu wa Mlima Kenya, huyu Gachagua.
Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini, ndio Kenya imepotea.
Mr. Speaker, sahi ukipiga hesabu ya kura ndio nikwambie Ruto anaenda one term. Kule Western Natembeya amefunga.
Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare.
Na kule hakuna mchezo.
Eh? Sasa
Hata Ruto anasema ati hatapeana sword, atapeana kama kura ijaisha, atakuwa amepeana. Hii atapeana penda spend, kwani sword ni ya familia yake. Hiyo ni taksi yetu ya Kenya. Venye Uhuru alimpea ndio atatupea, apende na akicheza na hiyo sword ICC, yeye na soprano yake Hague.
So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto.
Ruto anauliza ataende wapi? Mtu mwenye tunajua mwenye alizaliwa State House ni mtu mmoja peke yake, Uhuru Muigai Kenyatta. Nyinyi watu wengine mlizaliwa kwa mama zenyu na kwa Ruto ni Sugoi. Go to the Sugoi and rest the peace. Wacha kutusumbua wewe.
The truth is, the Computer Misuse and Cybercrimes Act was assented to by President Uhuru Kenyatta in May of 2018.
Na kitu huyu Kinyangalika hii saitani ya Kikuyu ilisema. From that is the consultations with the psychologist, it is clear that the greatest epidemic facing our youth today is not HIV and AIDS, it's not cancer or diabetes, but teenage depression driven by online harassment. The amendment to the Cybercrime Act seeks to protect young people from cyberbullying that can lead to suicide by making such harmful online behavior a punishable offense. Bwana, that is Kimani Ichung'wah. Kuna kitu nitakuelezea right from today. Umesema the Kenyan problem sio cancer, sio hizo vitu zingine zote. That is true. Sababu kitu ya kwanza, cancer sio ya youth, ni ya kila mtu, si ndio? Tukiangalia pornography sio ya youth, ni ya kila mtu. Tukiangalia hizo vitu zingine zote umesema hapo, kina pornography pia zenyewe sio za youth peke yake, ni za hadi watu wazima. Na nilipeana a straight example. Ulisema that hizi online cyberbullying ndio zinaleta sijui inaitwa nini?
Divorce.
Divorce. Ulisema about divorce na nikakuuliza jana, Alfred Mutua ni pornography aliwatch ndio aka divorce? Albert Ojwang ni pornography aliwatch ndio akauliwa? Rex Masai ni pornography aliwatch ama ni cyberbullying alifanyiwa ndio akapigwa risasi? Boniface Kariuki, yeah? Ni cyberbullying alifanyiwa ama ni pornography aliwatch ndio akakufa? The numerous youth wenye wanakunywa pombe huku wanatapaka huku wanakunywa chang'aa ni cyberbullying wamefanyiwa? Hapa ni watu wangapi saa hii wako na simu ya rununu yenye inaweza ingia internet ndio tuseme ni cyberbullying wamefanyiwa? Let me tell you, bwana nani Kinyangalika inaitwa nini? Saitani ya Kikuyu wewe, tafadhali, the Kenyan problem is brought by the Kenyan government whereby everybody is depressed, hawana kazi, hawasomi. Vijana wengine wa KU, najua hapa hakukosi 5 to 10 dropouts wamedrop KU juu ya kukosa fees.